Usiku wa manane ndipo polisi waliwafumania wanawake wanane na wanaume wanne waliokuwa wakifanya matambiko ya kitamaduni kuwapisha watu kubaini ikiwa ni wachawi au la, wakiwa na vifaa pamoja na mifugo, mbuzi aliyechinjwa na kukata miguu, kondoo aliyechinjwa na sehemu nyingine za mwili kutolewa pamoja na jogoo na madawa ya kienyeji. Maafisa wa polisi waliwatia nguvuni katika eneo la Makomboani na kuwafikisha katika kituo cha polisi cha Kizurini. Kulingana na maafisa hao, waliwatia nguvuni kwa kuwashuku kushiriki vikao ambavyo huenda vikazua taharuki katika jamii. Visa hivi vikishukiwa kuchochea kuuawa kwa watu wanaoshukiwa kuwa wachawi, kwani visa vya wakongwe kuuliwa na kudaiwa kuhusika na uchawi vimekithiri katika kaunti ya Kilifi. Kila wiki takwimu za polisi zadhihirisha angalau watu wanne huuawa au kudhulumiwa kwa madai ya kuwa wachawi. Ni hali iliyohatarisha maisha ya wengi wanaogopa hata kuota mvi kichwani kwa hofu ya kushukiwa. Wakongwe wengi pia wamehamia mijini kuepukana na maafa hayo. Ni mtindo uliokithiri katika muda wa miaka 4 sasa, hasa kwa vijana kuwasingizia wavyele wao na kuwaoa ili kupata urithi. Isabella Kituri, KTN Leo.